Hayati Edson Arantes do Nascimento, wengi tumezoea kumuita Pele. Huyu ni mchezaji ambaye wengi dunia inaamini kwamba ana magoli mengi sana, lakini Zlatan Ibrahimovic yeye ameamua kupingana na dunia na kusema kwamba atambui kama yeye ndo mchezaji mwenye magoli mengi, kwa sababu wakati yeye anacheza kulikuwa hakuna offside, kulikuwa hakuna vitu vingi ambavyo yeye alivitaja, lakini hilo tunamwachia yeye. Kubwa zaidi ambalo nataka tuzungumze hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kumhusu mchezaji Clatous Chota Chama na klabu yake ya Young Africans. Mengi yanazungumzwa, je, kiwango kimeshuka ama je, nini ambacho kinaendelea? Kile ambacho kinazungumzwa kwamba ameandika barua kurudi klabu ya Simba Sports Club, nalo lina ukweli kiasi gani na kadhalika. Tupo hapa kumchambua Clatous Chota Chama, lakini mchambuzi ni Zuberi Mkalaboko. Wengi tumezoea kupata yale maneno ambayo huwa tunatamani sana kuyasikia. Leo hii mtaenjoy. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Kabla sijazungumza na brother Zuberi Mkalaboko, asante kwa Jaba ya Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Na wewe unatamani kusafirisha mizigo na Jaba ya Solution International Trade, wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Twende tukamsikie Zuberi Mkalaboko kuhusiana na Clatous Chota Chama. Brother, upo vizuri?
Niko poa.
Kwema?
Niko fresh kabisa. Niambie mambo vipi?
Safi.
Ndio.
Mitandaoni unapita na unayasikia kuhusu na Clatous Chota Chama.
Napita na nasikia, naona na mambo yamekuwa mengi, kila mmoja anamtazama kwa dhana yake.
Yes.
Unajua watu wanatofautiana dhana kuyaona mambo. Sasa kila mmoja anamtazama kwa dhana yake, fikra zake, utashi wake, na ndivyo ilivyo mwanadamu kaumbwa, kila mtu na utashi wake
Yes.
bila shaka.
Yes. Ni kweli Clatous Chota Chama kiwango kimeshuka ndani ya kikosi cha Young Africans?
Binafsi naweza kusema ndio au hapana, lakini zaidi niseme tu Chama anaponzwa na ushindani, sio kiwango Yanga Africans, kwa sababu Chama akiwa Simba, Pacome, Aziz ambao Young Africans anacheza nao nafasi moja, bado walikuwa wanang'ara kwenye ligi.
Okay. Yes.
Sio zungumzia msimu wa juzi, mwaka jana, Pacome, Aziz bado walikuwa wanang'ara kwenye ligi, wakiibeba Young Africans, wakiibeba ndani ya ligi, wakiibeba nje ya ligi.
Ndio.
Unamzungumzia Aziz ambaye alikuwa top scorer, kaasisti magoli mengi zaidi ya magoli 20 Aziz anahusika.
Yes. Sahihi.
Huo ni msimu wa mwaka jana ambao Chama akiwa Yanga, akiwa Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Pacome ndio msimu wake, msimu uliopita kaonekana katika ubora wa pekee akiibeba Young Africans. Alafu Chama anatoka Simba Sports Club ambako kule alikuwa anaonekana yuko yeye peke yake, hana mbadala, anakuja kucheza Yanga.
Yes. Yeah.
Tafsiri yake kwenye nafasi anayocheza kumeongezeka ushindani. Sasa huyu kashuka kiwango ama kakutana na watu ambao wana ubora kwenye nafasi yake.
Sahihi.
Sasa ukifanya tathmini katika muktadha huo unagundua Clatous Chota Chama kinachompa wakati mgumu Young Africans ni ushindani kwenye nafasi, sio kiwango. Nafasi aliyokwenda kucheza ina watu ambao nao wanashindana zaidi yake.
Yes.
Sasa hesabu ziko wapi? Hesabu, tazama muda ataweza kupata kucheza kwenye eneo ambalo kuna Pacome, kwenye eneo ambalo kuna Aziz Ki. Maana yake ili athibitishe tofauti, awe bora zaidi ya hao. Sasa ukitaka kujua ubora wao zaidi ya hao, rejea msimu uliopita ambako Young Africans wana Pacome, Young Africans wana Azizi na Chama akiwa Simba.
Yes. Yes.
Ushindani ulikuwaje? Kila mmoja alikuwa bora kwenye timu yake na msaada.
Sahihi.
Sasa Young Africans Chama ni ile hali ya ushindani kwenye nafasi ndio inampa wakati mgumu, sio ubora wake. Ubora wake umekuwa unapata ushindani mkubwa, ndio maana hawezi kupata muda wa kucheza mkubwa. Hicho ndio kitu ambacho kinaonekana kwa Clatous Chota Chama. Lakini kando na hilo, kutaka kuona tofauti kwamba ana nini, kachoka, kafanyaje, Chama huyo huyo muda mchache anaopewa Young Africans ana assist, anafunga, lakini hawezi kupata dakika zote 90 kwa sababu eneo hilo lina wachezaji washindani wengi.
Yes. Ndio. Yes. Sahihi.
Kwa sababu ili Chama awe pale mbele, maana yake Azizi awe chini, Pacome awe chini, wote ni wachezaji wanang'ang'ania namba. Kwa mfano, wakati Clatous Chota Chama wakati fulani hapata nafasi kubwa, Pacome alikuwa na injury ndani ya msimu huu, alivyorudi yuko kwenye peak performance, tunagundua kwamba namba zimeendelea kushindaniwa vile vile.
Yes. Sahihi. Yes.
Kwa hiyo kuna wakati kabla ya kutathmini nafasi ya Chama kwenye timu na nafasi ya Chama Young Africans, inabidi uangalie eneo analocheza Chama, Yanga ina utajiri gani wa wachezaji.
Yep. Yes. Yep.
Kwa hiyo utagundua pani eneo ambalo lina ushindani mkubwa. Nakupa mfano,
Yes.
Brahim Diaz unamjua, yuko pale Real Madrid.
Yes. For Real Madrid. Sahihi.
Nafasi anayocheza Brahim Diaz Real Madrid ndio anacheza Vinicius Junior.
Yes.
Wakati fulani anatumika Rodrigo.
Yeah.
Brahim Diaz sio mchezaji mzuri, kashuka kiwango.
Mchezaji mzuri. Hajashuka kiwango.
Kinachompa wakati mgumu ushindani kwenye nafasi.
Shindani. Sahihi.
Kwa hiyo wakati fulani kwenye timu za mpira wa miguu, macoaches, management za timu zinataka kutengeneza timu ambayo ni combative, nafasi zinapiganiwa. Akiwa yule top, yule mtu ambaye anakuwa winning 11 anaanza kwenye kikosi, basi awe na ubora mkubwa ambao hawa wengine wanaomfukuzia, unajua ubora ukiwa mkubwa wa mchezaji unaipa faida timu kwenye matokeo, na hawa wanaomfukuzia nao wanajituma kutaka ile nafasi.
Yes.
Kwa hiyo siku ukimpa nafasi anajituma kwa ziada, lakini bado unakuta naye mwenye nafasi yake anataka kuonyesha kitu cha ziada.
Sahihi. Yeah.
Maana yake ni kwamba timu inakuwa ya ushindani. Sasa kwa bahati mbaya tunashindwa kujua kwamba timu bora inakusanya wachezaji bora, ndio wanakuwa kwenye kikosi chao.
Yes.
Kwa hiyo wanapambana kupata nafasi kwenye timu bora.
Sahihi.
Young Africans kwenye hilo eneo yuko Chama, yuko Pacome, yuko Azizi.
Aziz.
Ndio wanafanya options zinakuwa ngumu.
Ngumu.
Leo wewe kabla hujamuuliza Farid Mussa achezi, jua kwa nini achezi. Nyuma kuna Maxi Mpia Nzengeli, Faridi anaenda kucheza wapi?
Kuna mtu.
Kuna Mzize.
Yes.
Wewe ukikaa mtaani unaona mbona achezi, anachezaje sasa? Tukianza kuangalia sasa nini maana yake faida kwenye timu? Kwamba unakuwa na wachezaji ambao ukimtoa sehemu nyingine ana nafasi kubwa, lakini kwenye timu kuna ushindani mkubwa. Ndio maana nikakwambia, ukiniambia Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Young Africans sio kiwango, ni ushindani kwenye nafasi ambao huo upo timu zote bora duniani.
Shindani nafasi. Yes.
Inaweka watu ambao wanashindana kwenye nafasi. Na ukiona unamtoa Chama, unamtoa Azizi, maana yake hii timu inaenda kudondoka.
Yep.
Sababu lazima uwe na wachezaji ambao wanashindana kwenye nafasi. Nakupa mfano.
Yes.
Unadhani kwa nini wakati fulani watu wakitazama kikosi cha Simba kimekuwa kiko kwenye fomu nzuri sana, lakini shida ya watu wanaangalia squad depth, ukubwa wa kikosi.
Yeah.
Ukiwaondoa winning 11 wakina Pacome, Mpanzu, wa Simba wale wakina Kibu, ukimaliza pale mbadala wa Kibu nani? Barua. Naona kazi hiyo.
Sahihi.
Unaona kazi. Sasa ile ndio tunasema mzani wa timu, squad balance, kwamba baada ya Kibu Barua.
Yes. Okay. Barua.
Haina maana Barua si mchezaji mzuri, lakini viwango havikaribiani. Au unatoka pale twende mbadala wa Kapombe si Duchu.
Havikaribiani, sahihi. Kijiji na Duchu.
Sawa, una mechi kabisa ya kimataifa, Kapombe kaumia, yuko Duchu. Watu watazamana usoni pale.
Yes.
Ndio Duchu anapasha na aingie. Unanielewa vizuri?
Yes.
Haya, twende kwenye midfield wakati fulani. Sawa, wana yule nani Okejepha wakati fulani bado unaona kama Debra naye anaanza anahangaika kwa sababu anapokuwa kwenye form Kagoma, Debra hawezi kuanza.
Kejefa.
Unaona?
Yes.
Sasa team inatakiwa iwe na wachezaji ambao wanakaribiana viwango kwa kiwango kikubwa, wasiwe na utofauti mkubwa wa viwango.
Yeah.
Timu ikiwa na wachezaji ambao wanatofautiana sana viwango, inawapa wakati mgumu. Ndio hivyo unakuta kuna wakati fulani akinyanyuka Valentino Mashaka, kwa mtu ambaye anadhani anaangalia ukubwa wa timu katoka Ateba. Kanyanyuka Valentino Mashaka.
Asha.
Sio mchezaji mzuri Valentino, lakini unaona ule ubora wake na quality yake, ni anaweza kukupa game kama ambayo anaweza kukupa Leonel Ateba kwenye ushindani.
Yeah. Hapana.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa nini usione kwamba timu iko katika sura fulani ambayo inatengeneza challenge? Sasa timu lazima itengenezwe na wachezaji bora wenye uwezo ambao wanaifanya timu iwe collective necessities.
Yes.
Wenyewe watu wa mpira wanasema collective necessities out of choice. Yaani kuna wakati unatengeneza timu ambayo yani sio unachagua wewe, yani ipo tu kiasi kwamba hata usipochagua unagundua huyo mtu. Yani hata wewe ukiona pasha nyanyuka, watu wakiona wanasema yes, hii ni timu yetu. Lakini timu mtu anaweza anasema shamba ai ai ai, bora hata angekuwa fulani. Hiyo inakuwa kwenye choice sasa.
Yes.
Timu inatakiwa ni collective of necessities out of collective necessity of the team out of choice.
Sahihi.
Collective necessities. Necessities wanajua watu wa mpira kusema.
Yeah.
Makocha duniani hii terminology inayosema wanajielewa. Sio shabiki.
Wanaelewa.
Shabiki ndio tunamsaidia hapa.
Yes.
Yaani mchezaji akipangwa hata wewe ukiona uweze kusema ah jamani ai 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 bora fulani. Haya sasa pale choice ile. Kwa bora fulani.
Yes.
Unanielewa vizuri? Kwa nini kuanzia kwenye signing mnafanya usajili wa mahitaji, wanasema winning formula signing.
Yeah. Yeah.
Tunasajili mchezaji kwa mahitaji, ubora wake, uwezo wake. Kwa hiyo hata kama hachezi, aliyetangulia kucheza unajiuliza kwani asipocheza kuna nini? Chama pale Yanga asipocheza unashtuka. Na akiingia akafunga unafikiri watu wanashtuka pia.
Aushtuki.
Wanaona kama kaleta acidic test.
Aushtuki pia. Yes.
Acidic, yani kachangia kitu ambacho kina faida kwa timu. Kwa hivyo wakati fulani kwenye hizi timu za mpira wa miguu haya mambo yote yanajumuishwa katika ubora.
Yeah. Yeah.
So mpira wa miguu sio sindano, ukitumbukiza uzi umemaliza.
Yeah.
Yatakiwa utumbukize uzi na ishone.
Ishone.
Kwa mchezaji sio kumsajili tu kama sindano kutumbukiza uzi. Utumbukize uzi na ukashone.
Kashone.
Sasa watu wa football wanaangalia. Lakini kwa mtu ambaye ana utashi wake anaweza kasema tu kashuka Yanga zikafanyaje, kashuka kwa takuma. Wewe Chama huyu msimu uliopita si ndio alikuwa Yanga au alikuwa Simba, sio?
Simba.
Pacome, Azizi walikuwa na mchango gani?
Sasa ukitaka kuona, ukifanya kulinganisha, unagundua ubora wa Chama Clatous wa msimu uliopita kaja sehemu ambako kuna ushindani zaidi ya Simba.
Yes.
Chama Simba alikuwa asipocheza mpaka kocha anaambiwa kocha aingie kwenye mfumo wa Yanga wa Simba wa Chama.
Yeah. Mfumo wa Chama.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana mchezaji mbadala. Kwa hivyo ni namna ambavyo wameitengeneza timu yao, imekuwa na ushindani ambao unatija.
Yes.
Ndivyo ambavyo namtazama Clatous Chota Chama.
Yes. Tukiachana na maslahi, mchezaji binafsi Clatous Chota Chama, kwa hiko ambacho amekutana nacho katika klabu ya Young Africans, unahisi alikuwa amefeli yeye kwenda kule?
Hapana, hapana, kwa sababu unapokwenda timu yoyote mchezaji lazima ukapambane.
Ndio.
Kufeli ni nini? Kufeli kwa mchezaji ni kupitia kipindi kigumu cha mchezo. Chama anapitia kipindi cha ushindani kwa faida ya timu ya Yanga.
Okay.
Na Simba unafahamu Chama Simba kwa kuna mgogoro.
Yeah.
Na mgogoro wa kwanza walimuona kama ni mchezaji ambaye wamemchoka tu bila kuangalia kiwango chake. Simba ya Chama walimchoka tu. Unajua sisi tuna tabia ya kukinai wachezaji.
Yes.
Naenda akicheza hata kama ana form mnamkinai tu, watu wakimkinai hawamtaki. Na kwa sababu tunasajili mchezaji mmoja atuamulie matokeo.
Yes.
Unajua Simba alivyoondoka, Chama alivyoondoka Simba, sababu ni kwamba Simba walikuwa wanataka Chama amue matokeo.
Okay.
Walikuwa hawafahamu kwamba muundo wa kikosi chao ulikuwa unafanya baadhi ya wachezaji form zao zinakuwa ziko chini.
Yes.
Hicho ndio ambacho kilikuwa kinafanya baadhi ya wachezaji wasiwe katika ubora wao.
Yeah.
Sasa hivi vitu vinahitaji science na watu wanaokaa nyuma ya timu kuangalia nani anaweza kaisaidia timu vipi. Bahati mbaya wao walikuwa wanataka kuhukumu tu mchezaji, bwana timu haiperform, ana shida, anatufelisha, ametuangusha.
Yes.
Lazima muangalie timu nzima haiwezi kuwa mbovu. Baadhi ya nafasi kwenye timu zinakuwa mbovu. Mfano Yanga CAF Champions League si wameshatoa makundi.
Sahihi. Yes.
Hivi nitakwambia timu ya Yanga yote ni mbovu?
Hapana.
Hapana. Kuna baadhi ya nafasi Yanga inakuwa zipate watu sahihi zaidi kuibeba timu katika mazingira magumu, mazingira ya mapambano. Ukiangalia mimi Yanga Africans nitakwambia safu ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Mshambuliaji wapate mshambuliaji ambaye yeye mwenyewe timu. Sio washambuliaji, sio wabaya wakina Dube. Ni washambuliaji wazuri, tunataka washambuliaji bora.
Bora. Kuna tofauti ya uzuri na ubora.
Nishakwambia mzuri na bora. Mchezaji bora anataka umpe nafasi.
Yes.
Mchezaji mzuri anataka umpe muda ili atafute ubora. Wote mtu atakwambia Dube hakuwa alipo katika ubora wake. Dube kashawahi kufunga wapi CAF Champions League? Wapi? Kacheza CAF Champions League, kaifungia timu kaibeba. Yule ni CAF Champions League, Dube anakuja kama mzuri, tumuone ubora wake.
Hajawahi.
Sasa kuna wachezaji ni material, CAF Champions League material.
Yeah.
Una uwezo kumpa nafasi. Anaweza akawa hajaanza kucheza, lakini kwa ubora wake ukimpa tu anakufidhirishia.
Sahihi.
Kwa hiyo yupo mchezaji, watu wanatusikiliza hapo, wanaofahamu kuliko sisi.
Yeah.
Yuko mchezaji anaweza akawa ndio anaanza kucheza, anakupa ubora, kila mtu anashangaa.
Ndio. Yes.
Yuko mchezaji anaweza akawa anaanza kucheza, hakupi ubora, anahitaji muda. Kwa hiyo wachezaji kuna wakati ni ile reaction speed yao, wanawezaje kukabili mapambano ikafanya ubora.
Yes.
Ndio maana nikakuuliza kuna mchezaji unatakiwa upate combative. Moja ya kilio ambacho tulikiona Young Africans ambako walianguka pamoja na Engineer Hersi ni eneo hili la kufanya winning formula signing.
Yes.
Walimwangalia Dube kwa sura ya Afrika. Sasa tafsiri yake unajua, Young Africans wanapomsajili Dube walimsajili wakimtazama kama mchezaji mzuri anaweza kuwa bora, bila kuangalia levels na hali ya ushindani, bila kufanya tathmini kwamba michuano hii inataka watu wakomavu sana, huyu vipi atatubeba.
Okay. Sahihi.
Lakini usajili ndio watu wanasemaga kamari, huwa inatokea sometimes. Kwa hivyo walivyoona akaenda, lakini ukiangalia hajacheza vibaya, ila kuna vitu kwake unavimiss. Yaani hapo tukipata mchezaji kama Mayele hapa, hiyo sasa ni kwa material ya CAF Champions League, material ile nini Federation, si ndio?
Yeah, yes.
Na bahati ni kwamba wamekuta kuna kipindi ambacho unajua timu ya mpira wa miguu inapita nyakati zote. Wamekuja kipindi ambacho timu nayo unakuta wachezaji nao wa timu ile form ilikuwa haiko katika ushindani sana, ndio imetokea wameanguka.
Yes.
Lakini haina maana kwamba basi yule Dube yule baada ya kufanya basi hafai. Anaweza kawa na faida ukimtafuta striker bora zaidi, naye akawa bora kwa sababu atakuwa anasubiri nyuma yake, anakuwa kama tupa, anamnoa.
Yes. Yeah.
Anamnoa. Ndio maana unakuta timu bora zina wachezaji bora zimewakusanya.
Bora. Yes.
Kwa hivyo tafsiri yake ni hiyo kwamba unapata wachezaji bora wote kwa namna ya pekee kuisaidia timu.
Yeah. Coach, tumalize na hili. Hakuna mtu ambaye anaweza kupelekwa jela kwa ajili ya tetesi, lakini pia linalosemwa basi lipo, kama lipo lipo njiani. Hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwamba watu wanaamini Clatous Chota Chama amemiss sana kurudi Simba Sports Club. Wengi wengi wanafika mbali wanasema ameandika barua kurudi Simba Sports Club. Tusilizungumze hili, tuzungumze yeye, nafasi yake kwa Simba. Unahisi kama itakuwa hivyo Simba wakamrudisha Clatous Chota Chama, kwanza nafasi yake kwenye kikosi ipo? Na je, Chama kama Chama atanufaika kurudi Simba na Simba atanufaika kwa Clatous Chota Chama, ndoa ambayo ilivunjika msimu uliopita?
Chama mchezaji Anacheza popote pale. Popote anacheza Chama. Japo siamini sana kirahisi kwamba Chama atarudi Simba, sio kitu ambacho na hiyo ni tetesi ambayo inafikirika.
Yes. Yeah.
Yaani ni za kusadikika, yani kusadiki sio rahisi sana. Chama kaondoka Simba arudi tena Simba sio rahisi sana. Japo hizi timu zishawahi kufanya hivyo. Tuliona kwa Morrison katoka Simba Yanga kaenda Simba tena karudi Yanga.
Yes. Yeah.
Sijawahi kuona ajabu sana, lakini Chama bado ni mchezaji ambaye ukimpeleka Simba anaweza akacheza. Unajua kucheza sio dakika 90. Ni ule muda tu ambao unaaminika na timu unacheza na unatoa mchango wako upi.
Yes.
Hicho ndio watu waheshimu. Unajua kucheza sio dakika 90. Kucheza kwenye timu ni ule muda tu unaoaminika uwe sehemu ya kuipambania timu ndani ya dakika 90.
Sahi.
Ndio kucheza. Kwa hivyo hata akienda Simba, ima kaanza kipindi cha kwanza, katumika dakika chache hivi.
Yes.
Bahati mbaya watu wanadhani mchezaji kucheza ni dakika 90. Ndio maana utasikia Mpanzu angalia amalizi dakika 90. Nani kakwambia mchezaji kucheza dakika 90?
Yes.
Mchango wake tu ule wenye tija hata kama ni dakika 10 ndio nafasi ya mchezaji kucheza.
Yes. Okay.
Mbaya zaidi tunahoji, kuna wakati mtu anaangalia ina maana msimu mzima hajaanza hata mechi. Hapo amezungumzia kumaliza dakika 90. Si muda wa kucheza kwenye timu. Kwa sababu ukisema kaanza kacheza michezo mingapi, unaandikiwa muda uliocheza kwenye michezo, katika michezo 10 kacheza 10 bila kujalisha ni dakika ngapi.
Yes. Ngapi?
Ile ndio inakuwa kwenye profile na status ya mchezaji. Kwa hivyo nini nataka kusema kwamba swala la kwenda kucheza sina shaka hata kama itakuwa dakika 10.
Yes.
Kwani Young Africans Chama acheze?
Anacheza
Kinachopungua kwake ni muda wa kucheza kwa sababu ya ushindani kwenye nafasi.
muda. Yes.
Hata Simba wakimpeleka Clatous Chota Chama kwa sasa, maana yake anaweza akacheza lakini akashindwa kupata muda wote wa kucheza kwa sababu eneo analocheza yuko Jean Charles Ahoua.
Yes.
Kwa hiyo maana yake watalazimika kupishana. Sasa sio hatocheza, atacheza, ila muda wa kucheza utapungua. Na ili mimi kulisema mapema Chama anaenda Simba. Akisema Chama Simba Yanga Africans atapungukiwa muda wa kucheza, lakini akicheza atakuwa na mchango.
Yeah.
Kwa hiyo hoja sio kucheza, na kucheza ileweke sio dakika 90.
Yes. Yeah.
Kucheza ni ule muda wa kupata kucheza. Hoja kwa mchezaji kama hatumiki hata dakika moja, ndio unajiuliza ina maana sasa katika kikosi hiki kizima yeye haonekani dakika moja. Hoji mchezaji ambaye hatumiki kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo hivyo.
Bwana kocha, shukran sana.
Asante sana.
Yes, ni kocha Zuberi Mkalaboko. Tumezungumza kuhusiana na kile ambacho kinamhusu Clatous Chota Chama. Yale masuala ambayo ulikuwa unajiuliza nadhani pia umepata majibu. Kipi ambacho kimemkuta Clatous Chota Chama? Mkataba wake wa mwaka mmoja ambao amesaini Young Africans unamalizika msimu huu. Maamuzi gani ambayo atayafanya tunasubiri yeye na management yake. Kile ambacho kitakuja kipya basi tutakujuza hapa Data Sports TV. Lakini muda huo uwe tayari umesha subscribe kwa sababu utakuwa kwanza kupata taarifa ambayo inamhusu Clatous Chota Chama. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Kanzale. Bye bye mpaka wakati mwingine.